Hii ni MTV1 Online nayo kutangazia toka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina langu ni Abel Tongo. Unaweza kutufuata kupitia redio shirika Masisi, Lubero, Beni na Goma. Karibu tena msikilizaji wetu kupitia Facebook na YouTube. Taarifa kuu siku ya leo ni gavana wa Kivu Kaskazini upande wa serikali apiga marufuku kwa wapiganaji wazalendo kutembea na silaha Beni kama vile mjini Butembo.
Ce genre de comportement de paralyser inutilement la ville comme ça, une ville de plus de 2 millions d'habitants, ça ne va pas.
Na gavana wa Kivu Kaskazini eneo la M23 Erasto Msanga kutana na watu wanaobadilisha pesa mjini Goma.
Leo tulipenda tukutane na wakambiste juu tuyue shida zao.
Ni hayo na mengi mno msikilizaji, asante na karibuni. Bila kuchelewa tunakwenda huko Beni na Butembo, eneo linalodhibitiwa na serikali ya Kinshasa, ambao gavana wa eneo hilo ndogo la mkoa wa Kivu Kaskazini Evariste Kakule Somo aonye wapiganaji wazalendo kutembea na silaha ovyo ovyo, kuepuka ujambazi unaotekelezwa na watu wenye silaha wanaoshutumiwa kuhusika na ukosefu wa usalama. Pamoja na hayo, passport zaidi ya 3,000 zadhibitiwa na wenyeji mji Butembo baada ya mchakato mzima uliofanyika kwa wakazi wanaokuwa bila vitambulisho hivyo muhimu. Kakule Somo ni gavana wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na serikali ya Kinshasa.
Mtapata passport, mtembee ulimwengu yote, pengine biko bloqué hapa kwenda kudawa, pengine biko bloqué kwenda kwa masomo, pengine wanashindwa kufanya biashara, ni passport haiko. Na hapa nafanya tena ombi kwa mkubwa wa nchi na serikali yetu ya Kinshasa kusema asante kwanza kwa kitu hiki, na waendelee kutukumbuka sisi wote tunakuwa huko Est, waendelee kuweka bidii, watutie confiance, kila kitu tunalomba kule watusukumie, hakuna shida, ndio tupatia nguvu ya kuendelea kupigana vita mpaka gisi tutafika ku victoire. Si vile inakuwa sasa malali na ukamataka banakupatia cure ya kunywa cure ya dawa, kama ni ya une semaine, kama ni ya 6 mois, ukachoka na cure, malali inafanya nini? Inakuwa. Na sisi tuko na malali yetu iko hapa, tusitoke na cure, tuendelee kulomba tu kwa waganga yetu Kinshasa watumie dawa, tuendelee kupigana, si vile? Okay, mimi nafurahi sana jinsi mnakubaliana na mie kwa ile moya. Hii iko acte ya réunification administrative entre Est na Ouest, kwa kuonyesha kama serikali yetu inaendelea kuhusikana na mabesoin ya population, hata population iliyo kule kwa zone occupée atuwasahabu. Kama huko pengine waona passeport, biko Goma, biko Bukavu, biko Rutshuru, biko Masisi, biko fasi yote, karibu wakuje hapa watapata passeport, ni Wakongomani, hakuna shida.
Baada ya maandamano iliyofanyika mjini Butembo kupinga hali ya ukosefu wa usalama, serikali Kivu Kaskazini upande wa serikali ya Kinshasa yaonya vijana wanaowasha moto kwenye lami. Kakule Somo asema watalazimika kufuta vikundi vinavyohusika katika uharibifu wa miundombinu.
Mais ce matin, on s'est réveillé, il y a un groupe qui a jeté des tracts et qui, comme d'habitude, a encore allumé le feu sur le goudron pour détruire cette route que les Congolais sont en train de construire difficilement. Ça n'arrivait plus dans la ville de Butembo, ça vient encore d'arriver ce matin. Mais ce genre de comportement de paralyser inutilement la ville comme ça, une ville de plus de 2 millions d'habitants, ça ne va pas. C'est un manque à gagner qu'on va mettre sur leur dos, qu'ils sont en train de mettre sur leur dos. Et que donc prochainement, si quelqu'un fait des choses comme cela, nous allons dissoudre ces organisations-là qui manifestement sont en train de faire le lit de l'ennemi.
Tukitoka Butembo na Beni tunarudi Goma ambako gavana wa eneo hilo linalodhibitiwa na AFC M23 akutana na watu wanaobadilisha pesa mjini Goma. Erasto Msanga aliandamana na wakuu wake wawili, Willy Manzi naye Amani Shadraka.
Leo tulipenda tukutane na wakambiste juu tuyue shida zao, kwani watu yote tunapashwa couches zote za population zenye ziko mu ville ya Goma wala kwenye tunaongoza, tunapashwa kutana na couches zote tuyue shida zao, kwani shida ya bamotari haiko shida ya bakambiste, shida ya bashofere ba makamio haiko njo shida ya bamotari. Ndio maana tulichagula kwa tunakutana na kila watu, kwani tupate tuyue shida za kila association.
Ndio mheshimiwa, kwa nini uongozi wenu mnasogelea karibu na wananchi wa chini na kuacha kila mtu aulize swali?
Tuko pale juu ya changement, tuko napiganisha mabadiliko, Tunapasha jongea raia tujue shida yao, kwani kuikala kwa ofisi hatutajua shida. Ifo twende kutere wala tujongee raia, kwani tuyue shida zao, juu hatuwezi tatua shida zenye hatujui. Fo tujue shida zao juu tujue jinsi tutazitatua.
Nini unataka wafanye? Kwa sababu kuna ombi kama tatu mbili umeomba wafanye.
Ile ombi yenye ninataka na wafanye hawa wenye unaona hao wakambiste wanakutana na watu mingi. Kwa sasa wakirudi kunyumba zao, wala na watu wenye wanaenda watembelea na wanaenda badilisha pesa, wanazungumuza, ni wa communicateur wenye wanaongea na population sana. Watawaambia yenye tumewaelezea, yenye tunawaelezea ni yenye tunasema kila siku. Bafundishe watu, baambie kama sécurité haiko ya gouverneur, sécurité haiko ya General Makenga, sécurité haiko ya Corneille Nangaa, sécurité haiko ya vice gouverneur wala ya maire, sécurité ni ya sisi wote. Surtout wakambiste walikuwa wanakufa sana mu ville ya Goma. Wakambiste wako na intérêt sana, ndio watu wenye wako na intérêt sana ya sécurité, na umeona wamepiga mikono na wanafurahi sana juu ya sécurité. Tuungane, hii sécurité yenye tuko nayo isituponyoke, ikuwe nafasi ingine, tuifikishe fasi mbali zaidi ya ville ya Goma.
Wao peke wameomba kusudi wakuwe na association moya. Wewe kama liwali unafikiria kama hiyo association itakufikishia shida zao?
Itakuwa vizuri, kwani unaona hivi kundi uliona shida zao, walikuwa warançonneur wa kurançonner franga za wakambiste. Unaona tunauliza kuna franga zenye walikuwa wanapokea hatujue kwenye zinaenda kwa mifuko ya wale wanaume wenye ulikuwa unaona wanaikala pale mbele, lakini hawa wenye walikuwa wanateseka, hawa wakambiste hawajue kwenye pesa zinaenda. Tukifanya association moya, wakifanya association moya itakuwa mzuri kuyua shida zao, na ile association tunafanya sawa wa motard, sawa genzi tulifanya motard wa Lubero, motard wa Rutshuru, motard wa Nyiragongo, motard wa Masisi, wa ville ya Goma, kulitokaka fasi yote motard. Nao wakambiste kila fasi, Kihisi, Virunga, Kituku, entre Président, Alaline, Kuporo, Grande Barriere, Petite Barriere, kila fasi kuketoka mtu, ule mtu atakuwa na yua shida za kwenye anashindaka. Atakuwa ye hashindake mubiro, atakuwa na yua shida za cambiste mwenye walishinda naye. Zile shida itaturahisisia, itakuwa rahisi kupata habari na shida zenye bako nazo.
Wahusika katika ubadilishaji wa pesa kwa upande wao wakiipongeza hali iliyoko kwa sasa kama mama huyu.
Kwa majina mimi naitwa Mama Jackie, niko cambiste depuis 2001. Mimi nafanya kazi ya échange pale Kutemka. Tunashukuru sana leo kuona gisi tulipata aliko ya gouverneur na tukafika juu tangu uongozi ianze hapa Kongo hakuna gavana alishaka kutuita hapa wala wakubwa wowote kutushirikisha kwa mkutano yoyote. Walikuwa natuona tu kama tuko watu bure, japo hiyo tunasaidia nchi juu hata kama mabanke zilikuwa hakuna mtu mwenye alikuwa anafika mubanki alombe mafra ya 10 dolari ya 20 dolari wampatie. Échange yote nafanyika tu kwetu wakambisti. Ndio maana tunashukuru sana kuona gisi hata vile wakubwa wanatukubali na kutuitisha mahali hapa, tunafahamiana pamoja nabo, tunasema aksanti.
Na leo mumeongea maneno mengi na gouverneur, tunaweza kujua nini yenyewe mumeretenir na nini mumepokea kwake?
Tumepokea mambo mengi yenyewe tunamwambia naye anaandika nasema atatupa majibu nyuma, lakini tunashukuru sana kupata malalamiko yote tunampatia. Tunajua kama siku zijazo tutapata majibu ya kweli.
Wakati wa zamani walikuwa wakiua wakambisti, kwa sasa ni je? Tuelezee hali ya zamani na sasa, kuna tofauti?
Wakati wa zamani walikuwa naua wakambiste, hata mimi peke yangu mwenyewe nashimama hapa balinifuata mara tatu na mabunduki kila siku kuninyang'anya pesa, nikiwa ndani ya gari kila siku nikunyang'anya pesa kila siku, na bananifuata na munyumba. Maana yake nilipitia na mie kipindi kigumu sana, tukakuwa naanza hata na kuogopa kufika materrain, tunaogopa na kufika materrain ya échange juu ile boga tulikuwa nayo. Lakini kwa leo wakambiste wanafurahi sana, hakuna mtu mwenye anakufa, hakuna mtu mwenye anajiogopa ogopa hako, mtu wote anatembea fasi yote antuka iko huru. Tunasema AFC M23 asante sana kwa kazi kubwa yenyewe wanafanya.
Ndiyo, majina yangu naitika kwa majina ya Dukunde Kinyata Felicien. Tunatoa shukurani zetu nyingi sana kuona jinsi gavana pamoja Na serikali yote wanashughulika kwa ajili ya kupata amani kwa wakambiste wote wa mji wa Goma.
Katika swala mlizokuwa nazo, je, zilipata suluhisho?
Ndiyo, masuala yote yamejibiwa na tunarudi tunapofurahi sana. Kwa hiyo tunachunga tuone hata na suluhisho ambalo amelitoa ya kwamba ni lazima wakambiste wote wa mji wa Goma wao katika group moja au association moja. Ndicho kitu ambacho tunakichunga na tutakifurahia sana.
Tukitoka Goma tunakwenda Masisi ambako wakazi wa eneo hilo nao wapongeza hatua kubwa ya ujenzi wa ukarabati wa barabara Masisi uliokuwa umefungwa kwa muda mrefu. Mkazi huyu tuliyekutana naye Ngungu akiwa na pikipiki yake.
Tunabeba watu kuwatosha hapa Tigoma au Bihambwe au Rubaya au na mizigo tu.
Mnabeba virai?
Ndio.
Barabara ikoje ukilinganisha na mbele, wakati ya mbele?
Barabara kwa sahii ni tofauti na mbele. Juu depuis M23 ifike huku make vitu visha shanje, bashajikaza tengeneza barabara kidogo.
Na usalama?
Na usalama unadumu sana juu mbele wale wabandia hauko tena. Make hapa tunalala, tunatembea usiku na mchana.
Na ng'ombe hazibwi?
Ng'ombe haziibwe. Ile epoke ya zamani ndio ng'ombe zilikuwa naibwa mwe, kwa saa hii hali iko mzuri sana. Ndio.
Maziwa, fromaji wanauza?
Wanauza sana. Tena watu wanatembea kwa usalama. Kama uko na kidogo poshe mposhe maake unatembea nayo, hakuna mtu wa kukunyanyasa.
Pamoja na hayo na mengine mengi, miradi ya maendeleo yanaendelea katika sehemu mbalimbali zinazodhibitiwa na ICM 23, hasa barabara Goma, Masisi na hivi karibuni Rutshuru. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Ni kupitia taarifa hii kutoka huko Masisi na huko Rutshuru ndipo tunatamatisha matangazo haya kwa siku ya leo. Asante kwa wote walioungana nasi kwa ajili ya kuandaa taarifa hizi za habari. Thompson Unji, Batangalo William naye Rebecca, chini ya ukaguzi wake Oster Malivika. Mimi ni Abel Tsongo nikiwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo niliyesimamia matangazo haya kwa siku ya leo. Asante na karibu tena.